Ligi Kuu ya Tanzania Bara, timu mbili zinakutana hapa kuhakikisha kwamba zinawania alama tatu muhimu. Vijana wa Yusuf Dabo kuwania alama tatu muhimu Ligi Kuu ya Tanzania Bara katika msimu huu 2023-24. Wameshinda mchezo mmoja tu na sare, amini kupoteza michezo minne. Msimu uliopita katika matokeo ya mechi mbili ambazo walikutana walipata ushindi wa mabao 4-3, mechi ikizalisha mabao na kuwa katika sehemu salama. Filimbi ya mwamuzi kutoka Ruvuma Thabiti Maniamba ikianzisha shughuli nzima ya mtanangi huu. Karibu sana Chamazi, karibu uwe nawe. Anatoroka kule na inawezekana ni nafasi nzuri. Kipre Junior anacheza, lakini mpira wanakwenda kutoa nje. Mtibwa Sugar. Kipre Junior Chaguri aliiweka, lakini imekutana na Juma Nyangi, jaribu kuiweka akaitengeneza. Yaya Zaidi Omar Faisal anakataliwa. Thabiti Maniamba alikuwa anakwenda kutani ile, Feisal Salum akakutana na Oscar Godfrey Masai. Omar Suleiman cheza pira pira ndani. Hey! Walisogea, alijaribu kutana na ule mpira Kasim Suleiman Hamis. Ameanza Aziz Omar Jibril Sila anakamata mlinda mlango, anacheza Mohamed Makaka. Amamshika kibendera pembeni Abdul Aziz Ali kutoka Arusha. Sema hapana. Feisal Salum kaitumbukiza ndani, nafasi nzuri kule. Hey. Kakataa kwenda kuingia katika lango. Katika miguu salama Feisal Salum Abdallah. Jibril Sila. Sila Jibril. Sadio wajaribu kuweka mpira moja ndani ya nafasi. Oh! Lakini hapana, anaambia alikwishaotea. Pasi nzuri Lusajo Lukaga Mwaikenda alisafiri, lakini mwamuzi jaribu kusogea tena. Kipre Junior kwa Pascal Gaudence. Sindo Kaiwaya anaweka mpira moja ndani. Kipre Junior! Kipre Chaguri Junior alitoa pasi kwanza kwa Msindo, akatafuta space, akapiga pale pale walipo Mtibwa Sugar na kuandika bao la kwanza katika mchezo huu. Lakini bao la kwanza kwake Kipre Junior na bao la kwanza kwa Azam Football Club. Salum Abdallah jaribu kuingia nayo ndani, pasi lakini inakataliwa. Chaguri tena, hiyo hapo Prince Mpumelelo imekuja tena huko, lakini wanaondosha Mtibwa Sugar. Shamte Juma Nyangi kajigonga mwenyewe, bali inachukuliwa na Azam. Inawezekana pia ni nafasi nzuri. Haya, Prince Dube ambaye ameotea Prince Mpumelelo Dube. Hey, leo mwamuzi msaidizi nambari 1 zikiwa katika eneo la kuotea. Tazama, alichukua ile mali Chaguri, akauchukua tena Faisal kwa Juma Nyangi, alipo Prince Mpumelelo Dube. Mwamuzi msaidizi Jibril Sila sasa kaupiga kofi, umefika? Naam, umefika Faisal. Haya tena nafasi, Kipre unacheza, bao la pili. Kipre Junior anafunga bao la pili. Yasin Mustafa Salum, mpira anakwenda kucheza na mlinda mlango anakwenda nje kona. Jaribio hilo Edward Charles Manyama. Hatimaye dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. La pili ambalo wamefunga, asisi ikitoka kwa Feisal Salum Abdallah Fei Toto, wamempita Tobo mlinda mlango Mohamed Makaka katika miongoni mwa mabao ambao amefunga Kipre Junior katika mchezo wa leo. Vijana wa Zuberi Katwila Mtibwa Sugar wana kazi kubwa kipindi hiki cha pili. Filimbi ya Thabit Maniamba, mwamuzi kutoka Ruvuma, imeanzisha tena kipindi cha pili. Karibu sana, karibu uwe nami. Chamineta na boli kaipenyeza tena Mateo Anton Simon.
Jaribio zuri wanatengeneza Mtibwa, anaambia ondokeni. Jaribio hilo la Mateo Anton Simon, cross dongo kwenda kwa Ladaki Juma, lakini wanatoroka tena, anawekwa chini, foul. Alikuwa anaondoka Pascal Gaudens akawekwa chini. V imekubali, Feisal inagonga nguzo, inakataa na mpira unakwenda nje. Alipokea vyema mpira kutoka kwa Lusajo Lukaga Mwaikenda, akachagua ile far post, lakini mpira umekataa ule. Anasogea nayo pembeni, imewekwa Feisal Lusajo Elukaga Mwaikenda, cross maridadi kutoka kwa Feisal Salum Abdallah. Tazama pembeni, Feisal aliutengeneza akawaangalia wenzake wako wapi, akaiweka katikati, akaenda nayo kama ilivyo Lusajo Elukaga Mwaikenda. Haujatoka. Kipre Junior huyo anaondoka nayo Kipre. Kipre na mali na watu watatu peke yake, Kipre anapita. Kipre Junior anaondoka tena, weka mpira moja nane ukuta kwa Kipre Junior, hat-trick! Wakakubali wote, akabaki na Yasin Mustafa Salum, lakini alimwangalia Mohamed Makaka wapi amesimama, akauweka ndani ya net. Miongoni mwa magoli matamu na mazuri yanafungwa hapa Chamazi. Inawezekana miongoni mwa magoli ambayo yatabaki katika historia kwake Kipre Junior. Haya tena Kip kwenda kujaribu kucheza Prince Mpumelelo Dube na pasi kwa Fry. Wamekataa safari hii Mtibwa. Aliingia nayo Prince Mpumelelo Dube akamwekea rafiki yake wa karibu Feisal, lakini ngoma imekataliwa ile. Mateo Anton Simon inapigwa shuti mbali, mpira unakwenda nje off target. Hey! Jibril Sila kashaiweka katika njia, nani yupo? Prince Mpumelelo Dube off target, kadi ya njano. Kaona hata yasije akawa yale yale na muwai hapa hapa wanakocheza. Mateo Anton Simon anawekwa chini, ni foul. Kadi ya njano inakwenda kutoka kwa Pascal Gaudence Msindo, kwenda kuchezewa ndivyo sivyo. Amepita Yasin Mustafa Salum, jaribu kuweka mpira moja nani, lakini anakaa vizuri Edward Charles Manyama. Charlie Hassan, Hassan, mpira umekwenda nje, goal kick. Abdallah Rashid Saif, hiyo hapo Charlie Hassan, Charlie Hassan, Charlie Hassan Mwenga, miongoni mwa wachezaji ambao ameingia kipindi cha pili, amekuwa na wakati mzuri mno toka ameingia. Kwenda kurusha haraka Abdulhamid Suleiman, Yannick Bangala kwa Feisal Salum Abdallah, Idi Selemani Ali Nado, Idi Selemani Ali, hiyo ndani ya kamba. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba bao la tano. Feisal Salum Abdallah anaandika bao la tano akiwa anapepea. Idi Selemani Ali Nado anapoingia tu akautema Mohamed Makaka, na alipo tu ama wakati anaotema alikuwa Feisal Salum Abdallah, alichofanya ni kurudisha katika zile kamba na kuandika bao la tano. Mkono wanapigwa hapa vijana wa Mtibwa Sugar. Prince Mpumelelo anajaribu kuondoka na boli, weka cross moja ndani ya nafasi huku, lakini Charlie Hassan Mwenga alichokwenda kufanya Seif Abdallah Rashid, tukio lilivyokuwa, akainuka kwa ghadhabu Abdallah Rashid kaenda kushika rasta kama zilivyokuwa za kwake zile, kaambia namna gani ndani ya Moa.
Hatimaye safari nzima ya kutafuta dakika 90 zinakamilika. Filimbi ya mwamuzi kutoka Ruvuma 4 Mtibwa Sugar 0. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Mechi.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.